Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wanasayansi, sina hakika kama kuharibika kwa dunia na magonjwa ndiko kunakowatia hamasa ya kutafiti maisha katika anga za juu, katika mwezi na katika sayari ya Mars, yani Mars planet. Vyombo mbalimbali vimetumwa kwenda katika sayari ya Mars na katika anga za juu na mwezini, vyote vikiwa vimenia kutafuta uwezekano wa maisha katika sayari hiyo na katika mwezi na anga za juu. Vyombo vyote vilivyowahi kutua katika ardhi ya Mars pamoja na robots waliowahi kufikishwa kule, ikiwemo Opportunity Mars Rover, Insight Mars Lander pamoja na Robotic Mars Explorer, zilionyesha kwamba sayari ya Mars haina maji, haina hewa ya oxygen, haina udongo unaofaa kwa kilimo, hakuna mionzi mizuri inayofaa kwa maisha, lakini pia hakuna viumbe wanaoishi kule. Hata hivyo, dalili chache zilizoonyeshwa wakati rover ikichimbua inaonyesha kuna dalili ya kuwa huenda kuna viumbe wamewahi kuishi katika sayari hiyo, na hilo linawafanya wanasayansi kuendelea kutafiti. Teknolojia mpya ya rover itawezesha rover kufika na kurudisha taarifa duniani kwa kufatua kiinjini maalum ndani yake kitachorudi mpaka duniani kusafiri miezi 8. Februari 2020 ilikuwa ndio wakati ambao NASA wangetuma vyombo, lakini imeshindikana na kwamba wamepeleka mbele ili kuongeza ufanisi chombo kitakapokuwa kikienda katika sayari ya Mars. NASA ni shirika la anga la Marekani litakalofanikisha hiyo na kupeleka binadamu katika sayari ya Mars. Hata hivyo, wakati huu litasaidiana na Roscosmos ya kutoka Urusi pamoja na ESA, European Space Agency ya kutoka Umoja wa Ulaya, na hao ndio washirika wao siku zote, hata katika kituo cha anga cha kimataifa the International Space Station ISS. Rover mpya itakayokuwa na feedback technology itawezesha wao kufanikisha jambo hili. Mpaka sasa wanaendelea kuliandaa eneo maalum ambapo watakuwa wakilitumia kutuma vyombo vinavyoenda sayari ya Mars, ikiwemo mitungi ya gesi, wanasayansi, mimea, wanyama, mbegu, maji na vitu mbalimbali. Lakini pia wana mpango wa kuendelea kuchunguza vimondo na mawe, na kwamba robots wataenda kuchunguza miamba iliyoko huko anga za juu na sayari ya Mars kuliko ilivyokuwa zamani walivyokuwa wakituma vyombo tu. Na pia wameandaa vifaa mbalimbali vitakavyoweza kulima katika ardhi ya Mars, ni kama trekta maalum kwa ajili ya kilimo huko Mars. Watapeleka mitungi ya gesi, watapeleka vitu mbalimbali na kuwawezesha wanadamu kuishi huko. Watu wote watakuwa wanaishi wakiwa ndani ya mamitungi kwa sababu hakuna hewa ya oxygen, itakuwa kama kwenye corona vile. Na vyombo hivyo vya kufika anga za juu vimeshaandaliwa na vinafanyiwa majaribio kwa kutumwa anga za juu na kurudishwa tena, kitu kinachoitwa rover testing. Hapo unaweza kuona majaribio yalivyo, na hivyo ndio vyombo vinavyoonyeshwa katika simulation ya jinsi vitakavyofika na kutua katika sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars, na vitafika kwa kuizunguka sayari kwanza. Usisahau kulike video na kusubscribe. Maoni yako muhimu. Je, unadhani wako sahihi kutafiti? Na je, wataweza maisha katika sayari ya Mars? Will they succeed life in Mars?